Ila baadhi ya mashabiki walipaza sauti kwamba wanataka kocha, wahitaji meneja, na wao wakasafiria upepo ule ili wajifiche kwenye ule mwamvuli wa Master Matatu. Mwisho wa siku tumekuja kupigwa na Azam chuma mbili bila majibu.
Mpya.
Na sio Matola tu. Yaani ukizungumzia benchi la ufundi, wale wote pale watakuwa waondoke. Wote waliokuwepo pale. Hatakiwi kubaki hata mtu mmoja pale. Wote.
Mpaka beba mipira.
Wote mpaka mbeba chupa za maji. Yaani pale hatakiwi kubaki mtu. Kwani nyuma mwiko si walifagia wote, walikuwa na kizee fulani walikuwa nacho. Nacho wamefagia saizi sikioni pale akipo. Na ndio maana hata kikisomwa tu kazi bure. Inawezekana mashauri waleta kina Mangungu watu wao. Baada ya kusomewa wao dua, dua inawarudia nyinyi wenyewe mnaosoma hiyo dua. Sasa kitatokea nini? Mimi nawashauri tu waachane na hiyo habari ya dua. Kama tunataka dua, dua yetu sisi twende tukakae pale Masaki macho ndio itakuwa dawa, lakini kisomo peke yake hakitosaidia.
Taarifa za Kikachelo kwamba angeshinda mechi na Azam kulikuwa na asilimia kubwa uongozi ungemkabidhi timu, lakini baada ya kupoteza mchezo na Azam, kelele zenu mashabiki na nini zimepelekea kwamba viongozi wamegawanyika kuhusu Matola abaki au asibaki. Kwanza kwenye Matola kubaki au asibaki, apewe timu au asipewe, mtazamo wako wewe ni upi? Alafu tuje kumwangaza kocha mkuu ambaye anakuja kurisi mikoba hii ya Pantev iliyoachwa.
Ukiniuliza kuhusu swala la Matola kupewa timu au asipewe timu, nilizungumza baada anaondoka kocha Master Matatu, sikuona kosa yake kubwa la kumuondoa. Ila baadhi ya mashabiki walipaza sauti kwamba wanataka kocha, wahitaji meneja, na wao wakasafiria upepo ule ili wajifiche kwenye ule mwamvuli wa Master Matatu. Mwisho wa siku tumekuja kupigwa na Azam chuma mbili bila majibu. Master Matatu saizi ana shida gani? Kila ukisimama saizi ukimtaja Master Matatu, haya Master Matatu yupo kwenye ligi. Hatuko naye, kashaondoka, lakini tumefungwa. Na huyo Matola labda tuliona kwamba inawezekana akatusaidia. Tumefungwa na Matola ambaye alisimama kwenye mechi tatu za ligi. Tumeshinda katika hizi mechi tano tulizocheza, lakini mwisho wa siku hii tumeangukia pua. Kwa hiyo mimi naamini binafsi shida haipo kwenye kocha, shida ipo kwetu. Kwa hiyo mimi naamini kocha gani labda atakuja atavaa viatu vyake vitamtosha Simba. Mimi naamini binafsi mpaka uongozi uondoke ndio kocha akija hapa anaweza akadumu na akazungumzwa Simba. Mimi naamini hata mimi kama nakabidhiwa Simba kuwa kocha mkuu pale Simba Sports, kama hakuna shida yoyote, mimi nitaonekana kocha. Kumbe sina CV ya ukocha, lakini nitaonekana kocha na nitakuwa na uwezo wa kuifundisha klabu yetu na ikafanya vizuri uwanjani, kwa sababu wachezaji wazuri wapo. Sasa kocha bora anapatikana vipi? Kocha bora lazima awe na wachezaji bora ndio atakuwa kocha bora. Sasa kama uongozi tu hauko bora, huyo kocha bora atafanya nini? Wachezaji kama hawako bora, huyo kocha bora atatoa wapi ubora wake? Mwisho wa siku atavua kofia na ataondoka. Kwa hiyo naamini kocha bora ni yule mwenye CV kubwa, lakini ni yule ambaye atakuta wachezaji wenye ubora, lakini yule atakuta management imekaa sawa sawa, mashabiki na wanachama wako kitu kimoja, ndio huyo atakuwa kocha bora. Lakini kwa sasa kocha yoyote ambaye atamwajiri kumleta Simba, naye pia atakutana na joto ya jiwe ambaye inaendelea kwa sasa. Mimi naamini naye ndani ya hizo mechi mbili inawezekana tukipigwa za kimataifa, naye pia ataongeleshwa mlango wa kutokea na akatoka akaletwa mwingine. Lakini msimu huu tunaweza tukawa kama msimu uliopita nyuma mwiko akabadilisha makocha wanne msimu mmoja. Hii si msimu huu inaweza ikatukuta. Bora wenzetu wabadilisha makocha wanne, lakini wamefanikiwa. Wamechukua ligi pamoja na makocha wote wanne. Wameshindwa kwenda mbali kimataifa, wameishia hatua ya makundi, lakini kwenye ligi wamechukua makombe yote hapa ndani wamechukua. Kwa hiyo mimi naamini binafsi tuna kazi kubwa ya kufanya. Yoyote atakayekuja sasa hivi kocha ambaye anataka kuja kuchukua viatu hivi vya Master Matatu, basi ajiandae kukimbia riadha muda wote. Terminal 3 ile inamuhusu. Muda wote na wakati wote Terminal 3 inamuhusu. Yaani atakuwa anaishi kwa pressure, hana amani kama mtu alopoteza funguo. Muda wote anajiuliza funguo nitaipata wapi ili mradi niingie nikalale ndani kwangu. Hiyo ndo hali halisi iliyokuwepo Simba Sports. Kwa mimi dawa ya Simba, kocha yote ambaye atakuja anaweza akachukua hivi viatu akadumu, basi kwanza huu uongozi uliokuwepo wenye majasusi uondoke kwanza. Naamini kocha akija basi atakula bata na ataenjoy ndani ya Simba Sports.
Lakini taarifa zinaeleza kwamba viongozi wao baada ya kikao, kwa sababu taarifa za Kikachelo mimi nakupa na nadhani unafahamu, juzi Simba alikuwa na kikao. Kwenye kikao hicho inadaiwa mjadala mkubwa ilikuwa ni Matola, Suleiman Matola anaendeleaje kubakia ndani ya Simba au aondolewe? Lakini inavyoonekana kwamba viongozi wameamua kufikia, ingawa ulikuwa ni utata kwenye kuamua, mwisho wameamua kwamba aondolewe tu. Sawa, aje kocha ambaye atakuwa ni mgeni, atakapokuja aje na benchi lake lote la ufundi ili kuondoa ile minong'ono ya kwamba Matola ndio kirusi ndani ya Simba. Kwa hiyo viongozi wanajaribu kutazama kwamba Matola aondolewe kabisa, asipewe nini, asipewe nini, kama ni changamoto akatafuta sehemu nyingine, ili waone kocha atakayekuja na benchi lake zima la ufundi, huenda akaja na safari mpya.
Na sio Matola tu. Yaani ukizungumzia benchi la ufundi, wale wote pale watakuwa waondoke. Wote waliokuwepo pale. Hatakiwi kubaki hata mtu mmoja pale. Wote.
Mpaka beba mipira.
Wote mpaka mbeba chupa za maji. Yaani pale hatakiwi kubaki mtu. Kwani nyuma mwiko si walifagia wote, walikuwa na kizee fulani walikuwa nacho. Nacho wamefagia saizi sikioni pale akipo. Na ndio maana unaona kidogo mambo yao yana unafuu. Kwa sababu msimu huu wana timu mbovu, lakini wanafanikiwa kwamba siri zao hazitoki na wanashikamana.
Na ndio maana wanafanikiwa pamoja na kikosi kibovu, lakini sisi wenye kikosi bora tunashindwa kufanikiwa kwa sababu bado tuna maadui wengi ndani. Kwa hiyo ukimtoa Matola bado utanga maji kwenye kinu, yani sawa sawa na kwenye shina la mua. Umekata miwa yote umebakisha mua mmoja. Wewe unategemea huo mua mmoja uliobakisha utakufa? Maana tutaendelea na kule ulikokata, maana miwa itachipua. Kwa hiyo dawa sasa lile shina la mua, ngoa lote mpaka mizizi, ndio utakahakikisha kwamba hapa mua nimeuua, haupo. Lakini ukikata kwamba ule utachipua tena, hata siku tatu hazimalizi, unakuta tayari ishatoa michipukizi ipo juu, inakuja miwa mingine. Kwa hiyo dawa ya benchi la ufundi, ngoa wote mpaka mbeba maji wote ondoa, wapika ugali wote safisha pale, lete wapya, Simba itafanikiwa. Lakini kuniambia kwamba Matola huyo jasusi kashatoa taarifa kwamba anaondoka, ni kweli hizo taarifa nimeanza kuzisikia, na ukisikia linazungumzwa upande wa pili ujue lipo na anaondoka kweli, kwa sababu taarifa za ndani wanazipata. Kwa hiyo dawa sio kumuondoa Matola tu, fagia wote, hakuna kuachwa mtu pale Simba, wote waondoke, afu waje wapi? Afu wakiondoka hao na uongozi nao uliokuwepo upande wa wanachama wote kiatu, ubaki upande wa tajiri tu, lakini upande wetu kiatu. Tukiweka watu imara huku upande wetu, ina maana hao watu wa upande wa tajiri wakizingua, taarifa sasa zitatufikia na utaitishwa mkutano wa dharura, tutaanza kumpiga mawe tajiri sasa. Sababu tunajua sasa madhaifu ya tajiri yako sehemu moja, mbili, tatu. Lakini kwa sasa huwezi kuyaona madhaifu ya tajiri kwa sababu upande wetu tu haujasimama imara, hautupi taarifa muda wote sisi kama wana Simba, manake hao wanashirikiana na huku kuihujumu Simba. Kwa hiyo kutaka kujua kwamba huku kuna shida ama hakuna shida, tupate viongozi imara kwenye upande wa wanachama. Tukipata viongozi imara upande wa wanachama, naamini solution ya Simba itakuwa ishapatikana.
Kwenye miongoni mwa makocha ambao wanatajwa, maana tunaambiwa makocha wengi sana wameomba, wametuma maombi ya kuirithi nafasi ya Dimitar Pantev. Makocha wengi sana barani Afrika na hata kutoka nje ya Afrika. Inatajwa zaidi ya makocha 130 ambao wameomba hiyo nani. Sio swala. Swala linakuja ni kwenye top 5, yani baada ya mchujo yanabakia majina matano ambayo CEO wa timu na kamati yake wanakaa pale na viongozi wanajaribu kuangalia yale majina matano yaliyoingia tano bora, nani achukue timu. Kwa hiyo wanaanza kuchuja kwenye tano bora, wanavuka paka tatu bora, anapatikana mmoja anapewa timu. Inasadikika Romain Folz aliyekuwa kocha wa Yanga na yeye ameandika barua ya kuomba timu ndani ya kuomba akabidhiwe timu ya Simba iongoze kama kocha kwa upande wako. Ikatokea. Maana lisemalo lipo bwana, na mimi nikisema kwamba haitawezekana, mimi ni nani? Chini ya jua nasema hakuna kitakacho, hakuna ambacho kiwezekani. Ikatokea Romain Folz ukasikia amekuwa kocha mpya wa Simba.
Siwezi kushangaa kwa sababu wao waliokuwepo ndani wanachokifanya wao ndio wanakijua. Kwa hiyo siwezi kushangaa hilo, na siwezi kukataa kwamba huyu hawezi kuwa kocha wa klabu ya Simba kwa sababu hao majasusi bado wapo ndani ya Simba.
Ukasikia amemleta Romain Folz aliyekuwa kocha wa Yanga.
Inawezekana. Inawezekana.
Itakuwaje sasa?
Iweje sasa? Hichi kinachoendelea sasa hivi vilio ndio vitaendelea. Sasa unamkabidhi mtu funguo wakati ndio adui yako, unamkabidhi funguo unategemea nini? Kwamba unafikiri akishapata ajira huku ndio atafanya makubwa kule kwa sababu kule kafukuzwa? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ninachoamini bado maumivu yataendelea pale pale. Yaani sindano za ganzi zitaendelea Simba Sports. Yaani tutachomwa sana sindano za ganzi. Kwa hiyo mimi ninachokiamini binafsi, yeye kuomba kazi Simba sio tija. Makocha wengi wameomba kazi Simba, hata wewe binafsi unaweza kaomba kazi Simba na ukapewa kazi Simba bila shida. Kwa hiyo kuomba kwa foili mimi sijaona shida. Anaweza kaomba yule Sudi nani tunakuwa tunamuita Sudi Abdalla, anaweza kaomba hapo pia kazi vile vile na akakubaliwa kupewa na akafanya kazi Simba, kwa sababu na watu wanaompa kazi ni wale wale ambao wanakubaliana kwenye mipango yao ya kikachero. Kwa hiyo sisi tuna shida gani? Wapewe tu kazi. Ila tunachokiamini sisi, muda ukifika viongozi wote ambao sisi hatuwahitaji wataondoka Simba na Simba itabaki kuwa salama. Kwa sasa hivi kwa kweli tunapitia kipindi kigumu sana, kipindi cha masononeko, tunawaza vitu vingi sana lakini majibu hatupati kwa sababu ambaye wao wameshika mpini wanaendelea kutunyanyasa sasa sisi. Lakini sisi ambao tuna nguvu kubwa kwenye hii Simba yetu tumejifanya tumegawanyika, lakini kwa sasa tunaonekana kwamba tunaanza kurejea kuwa kitu kimoja. Basi naamini tutafika mwisho na tutapata suluhu ya klabu yetu.
Lakini kuhusu kisomo?
Kisomo hata kikisomwa tu kazi bure. Inawezekana mashauri wanawaleta kina Mangungu watu wao. Baada ya kusomewa wao dua, dua inawarudia nyinyi wenyewe mnaosoma hiyo dua. Sasa kitatokea nini? Mimi nawashauri tu waachane na hiyo habari ya dua. Kama tunataka dua, dua yetu sisi twende tukakae pale Masaki macho ndio itakuwa dawa, lakini kisomo peke yake hakitosaidia. Yaani mimi ushauri wangu ni huo. Nimewafuatilia vizuri, wana nia njema kwa ajili ya kuisaidia klabu ili lifanyike hivyo, wajulikane maadui waasilike, ili klabu yetu ifanye vizuri. Lakini hiyo njia ambayo wao wameichagua kuitumia haitotusaidia. Dua zishasomwa sana kuhusu klabu hii, lakini hakuna cha maana. Kitachotusaidia sisi ni kwenda kukaa pale klabu kama walinzi pale, kuhakikisha pale ofisi hazifunguliwi. Hiyo ndio itakuwa dawa na tutafanikiwa sisi kupata viongozi ambaye watastahili msimu unaofuata. Lakini kama tutatulia tu hivi tunapaa kwenye vipaza sauti, sidhani kama itatusaidia.